Ngoja we, nikaletewa habari hizi, habari zilinisikitisha, nikamwaga machozi, machozi, we umeenda, umeenda, ah, we umeenda.
Eh bana, kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni utakuwa umemuona mtoto wa MONALISA akiwa ameanza kushika mic na yeye. Ina maana kwamba soon ataanza kupanda kwenye majukwaa, kwenye stage na nini anaimba. So rasmi leo tumekutana na studio na MONALISA, tupige naye story kuhusiana na hilo, lakini pia kijana mmoja machachari kabisa akiwa nyuma ya microphone akiwa anaongea mpira, unaweza ashumu ni mtu namna gani, lakini ndo huyo hapa anaitwa Ashim Ibwe ambaye anafanya kazi ya utangazaji masuala ya sport na ambisha nyingine. Napiga nao wote story kufahamu kuhusiana na hayo mawili au moja au mawili matatu kuhusiana na muziki wa Sonia, Mama Sonia mwenyewe na mengine. Sawa, tunapiga nao story kuzungumza nao kuhusiana na hayo, then tutasikia. Mama Sonia, salama.
Salama kabisa.
Ibwe, uko poa?
Yep. Yeah.
Hivi umesikia ngoma ya Sonia lakini?
Yeah, nimesikia. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao walipost kwenye account yangu ya Instagram. Nice song.
Vipi?
Nice song. Mimi ujue mara zote nakaa na Sonia lakini sikuwahi kujua kama akiingia kurekodi studio inaweza ikawa ni kitu kikubwa kama hicho. Yaani I felt proud kwa sababu namjua binafsi, lakini amenishangaza kwa sababu sikuwa nategemea. Yeah.
Na uwazi shule nini ujikwaze vipi Mama Sonia unamwacha mtoto anaimba? Shule mambo mengine vipi?
Let's say mimi mwenyewe unajua mshua kuna vitu alikuwa hataki nifanye. Lakini ilifikia hatua kwamba baada ya kuwa najitegemea mwenyewe, niko independent na nimefanya ambacho nilikuwa nataka kufanya mwenyewe, mambo yakaclick. Ikitokea mtu upepo wake umeelekea kaskazini, siwezi kumlazimisha urudi kusini. Sana sana nitamsupport labda kumtengenezea sasa tanga jipya ili hata anakwenda kaskazini aende kwa kasi. Though muulize Mona, mimi kama rafiki yake wa karibu nakuwaga mkali sana na swala la Sonia shule. Ask. Atakujibu hicho kitu. Yaani huwa nasisitizaga bwana, tufanye tufanye tufanye, lakini okay fine. Kama anafanya lakini hivi fresh. Kama rafiki tu, kama uncle, kama nani hivyo. But mi binafsi namsupport and nimekuwa nikiliwazia na I hope she's good kwenye hicho anachokifanya, lakini pia hata shule hajawahi kuwa disappoint.
Safi, mama yake Sonia binti yako anaimba. Ni anafanya rasmi, umetaka afanye for fun ama imekuwaje? Tuanze kama mzazi.
Okay, kwanza kama mzazi, let me take you back, way back ambapo niligundua Sonia anajua kuimba. Ilikuwa zamani sana, alipokuwa labda na miaka 5 au 6 hivi. Alichukua iPod yangu akajirekodi. Sasa mimi nikawa nasikiliza tu muziki, katikati nikamsikia mtu anaimba. Sauti ya mtu ambaye kama namfahamu, lakini I wasn't sure kwamba ni Sonia. Kwa hiyo nikapiga simu nikamuuliza, wewe ndo umeimba kwenye hiki kitu changu? Akaniambia yes. Kutoka pale, yani unajua nilipata kama wanasema goosebumps, eh? Yani sikuamini kwamba mtoto wangu alafu at that age anaweza kuimba na mimi nikaguswa. So from there mimi na baba yake, marehemu baba yake, tukafanya effort za kumwendeleza kimziki. Tukampeleka kwa vocal coach anaitwa Joette.
Kipindi gani hicho sasa?
That was alipokuwa na miaka 10, 11 ndo alipoanza, ya miaka 7 iliyopita akaanza kufanya hiyo vocal training na Joette pale shuleni kwake. Kwa hiyo akawa anaenda, na sikutaka kukurupuka kwamba okay unapenda mziki fanya tu. Hapana, nilichukua muda wangu tukamtrain na nini na nini. Sasa this year au mwaka huu, nadhani imekuwa tu ni mwaka wake kwa sababu huu muda ambao tulikuwa tumekaa quarantine miezi 3, wewe mwenyewe unajua watu tunakaa tu nyumbani, we have nothing to do. Hata kama anasoma hawezi kusoma 24 hours. Kwa hiyo kuna muda ambao anakaa idles. Sasa badala ya kukaa idle kufanya challenge tu za ma TikTok na nini, nikaona huu muda kwa nini usichukue kufanya kitu ambacho unapenda? Umeelewa? Akawa anakuja, kuna jamaa anaitwa Kiso, anaipiga gitaa, anakuja nyumbani wanafanya mazoezi, wanaimba na nini hivyo tu. Lakini katika kuimba akaimba wimbo ambao yeye aliutunga akiwa form 2 akimtungia baba yake. Umeelewa? Kwa hapo nikaguswa, nikaona why not Tusiingie tukarekodi. Umeelewa? Kwa hiyo tukaja tukarekodi na tukaufanyia video kwa ajili ya kurelease siku ya kumbukizi ya marehemu baba yake. Ilikuwa tarehe 30 Mei.
So sasa ni rasmi umeamua afanye mziki.
Hapana, sio rasmi anafanya mziki, na ndio maana hata media nyingi sana zimenipigia simu wakitaka aende kwenye interviews mbalimbali, nimewakatalia kwa sababu as a mother, as a manager, sitaki kumexpose saa hizi. Nataka bado aendelee kusoma mpaka atakapomaliza masomo yake. Kwa hiyo at this time anafanya tu, atafanya, utaona atafanya covers, atafanya nini hivyo tu, kwa sababu anapenda kufanya, lakini sitaki imchukulie muda wake wote kusema sasa mimi nafanya mziki, apewe siu gigs za mziki. No, kwa sasa hivi hapana.
Okay. Shule?
Shule bado watu wako nyumbani, watu wako nyumbani. Kwa hiyo mpaka watakapoitwa kwenda shule atarudi shule na ataendelea maisha ya shule.
What if mbeleni akasema mama, mimi naona I need to do mziki.
Of course ndio kitu ambacho anakipenda, I will support.
Kipindi akiwa sasa huko tayari hapa.
No. Sio, hawezi yani yeye mwenyewe kwanza hawezi kuacha shule. Yeye mwenyewe hawezi kuacha shule kwa sababu ni binti ambaye anapenda sana masomo kuliko kitu kingine chochote. Sidhani kama atatanguliza mziki kabla ya masomo. Hilo alipo. Hata walimu wake shuleni wanajua. Kwa hiyo ni masomo kwanza, akimaliza atafanya kile anachotaka, na mimi kama mzazi nitamsupport kwa 100% kwa chochote ambacho anakifanya nikiona kwamba kina manufaa mazuri kwake.
Okay.
Yeah.
Umemfahamu Monalisa vizuri na hata anavyozungumza. Nataka nikuulize maswali kuhusu yeye hapa hapa akiwepo ili na usiongee uongo, useme ukweli. Anapokuwa mama na anapokuwa Monalisa kwenye kazi, sababu umemfahamu kwa namna mbili, unaweza kusemaje?
Nadhani ni mtu yule yule. Unajua ni wasanii wachache sana unaweza kuanza kukuta wako kwenye mahusiano tu ya kawaida kawaida na watu wengine, criteria zingine. Kwa mfano, kuna baadhi ya wasanii wa muziki wa kawaida, marafiki zao ni producers tu, marafiki zao ni videographers tu, wapiga picha tu. Wasanii wa Bongo Movie marafiki zao ni wale sponsors labda wanaowasimamia kazi zao, marafiki wachache, watu wa makeup, sijui watu wa mavazi hivyo. Lakini tuko sehemu mbili tofauti, mimi na Mona. Mimi mpira, yeye movie. Lakini tumekutana, tuna cope, tunaelewana fresh. So kwangu mimi kwenye maisha ya nje kawaida namuona ni mtu yule yule, haigizi, anaishi maisha yake. Mimi pia nipata wasaa kuwa namuona several times hata kwake. Mimi kwangu anakuja, kwake naenda na kufanya fujo.
Oh,
Maisha ni hayo yani. Mke wangu anajua kama naenda kwa Mona poa. The last time, last time, one day before wedding, sio?
Mtu wake naye anajua unaendaga kwake, mtu wa Mona.
Nani? Yeah, najua na sio mara moja au mara mbili nimeshamkuta pale. Maisha ni hayo hayo, yani ni fresh tu. So maisha ya nje ya Monalisa ya kazi na maisha ya nyumbani, kwa kile ambacho mimi nakiona mimi ni kitu kile kile, na nadhani amekuwa rafiki mwema, amekuwa rafiki bora, amekuwa mshikaji hata kwa watoto wake.
Hujaniambia kuhusu uzazi kwa sababu na imani unapomkuta unamkuta na mwanae. Anapokuwa hapa yeye na Sonia na anapotoka kama na wanae.
Sio na mwanae na wanae.
Mi unajua Sonia na Kenzo watoto wa Monalisa ni watoto wangu. Sema mmoja Kenzo amekuwa muhuni, aliniahidi kuna kitu aliniahidi lakini mpaka saizi bado hajatoa. Lakini nimemuona, nimebahatika, pengine labda Kenzo ni mdogo sana bado kwa yani makuzi ile kapita hapa kaenda kule, lakini nimemuona Sonia akiwa na mamake, ni mtu na dada yake. Kwenye simu ambazo pengine zinapata shida ndani ya nyumba ya Mona ni simu yake. Labda nikija ya kwangu pia. Ndo simu mbili zinazoteseka, sio ya Mona. Simu mbili. Yaani ni maisha hayo, ni mzazi ambaye yuko free na mtoto wake kiasi kwamba nadhani inaweza ikafikia hatua kwamba mtoto anaogopa kufanya kitu, akiogopa kuvunja trust ambayo mzazi amemwekea, sio? So mimi nimebahatika kuona scenario kama hizo. Wanaishi maisha ya mtu na dada yake nyumbani kiasi kwamba mtoto yuko free kumwambia mama kitu fulani, mama yuko free kumwambia mtoto kitu fulani, na wala hakuna ambaye atakunja ndita juu ya hilo.
Safi, swala dogo. Anafanya movie, anafanya mpira, mmetengeneza chemistry nzuri. Kuigiza vipi? Mwambie bwana tuweke mpunga, tufanye kitu kiende.
Sasa mimi au yeye tena?
Wewe sasa kumshawishi mfanye movie moja wewe na yeye.
Inawezekana. Unajua mimi nimekaa kwenye movie miaka 7-8.
Na mimi sijafanya sanaa ya screen moja kwa moja. Mimi nilikuwa kwenye kikundi fulani hivi maeneo ya Mtoni Mtongani, kinaitwa The Africans. Wanacheza ngoma, anacheza ngoma 15 mimi hapa nchi nzima Tanzania. Ngoma 15, nafanya screenplay, nafanya stage play. Lakini pia ni mtaalamu wa kuzibadilisha badilisha sauti. So kufanya movie haiwezi kushangaza. Kuna movie moja, I mean kuna short film, let's say ni kipande miongoni mwa vipande ambavyo vilikuwa vinatengeneza series ya collection ya Mwijaku. Nilicheza afu kija kukutana na mimi utakutana ni mganga. Sasa imagine. But ni kitu ambacho kinawezekana, possibly, you never know.
Okay.
Inawezekana labda pengine mbeleni hapo au hamna muda mrefu sana, wiki mbili, haujui.
Ehe, Mama Sonia umetuambia unataka endelee na shule, kama atafanya covers. Official accounts za kama tuseme YouTube let's say, ambazo zinaingiza hizi ambazo za online sasa ambazo tunajua zinaingiza chochote kitu. Vipi? Na kama kuna mtu sana mahitaji Sonia hivi hivi, aje tuimbie sisi cover kwenye birthday ya mtoto wetu kama mzazi.
No, kama atakuwa nyumbani muda wake wa likizo.
Hata show atafanya.
No, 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 yani inategemea ni show aina gani na inategemea ana muda gani kwa wakati huo. Kama hana kazi za shule, yupo tu. Kwa nini asifanye? Sababu mwisho wa siku tunasoma ili tupate maisha. Namtengenezea njia yake ya maisha. Leo nipo, kesho sipo. Kwa nini leo nipo nisimtengenezee mwanangu njia ya yeye baadaye kujitengenezea kipato chake akalea wadogo zake? Sijui umenielewa. Kwa hiyo akiwa free atafanya, akibanwa na masomo atafanya masomo.
Okay.
Yeah.
Instagram waliodondosha comment, amekurupuka mtoto mdogo, mtoto hivi. Wao sasa sema nao.
Mimi sitaki kusema nao, ni mawazo yao binafsi na wana haki yao ya kusema hivyo, lakini kwangu sidhani kama wana haki yoyote ya kuniambia kwa sababu ni mtoto wangu, namlea vile ninavyotaka. Ehe, hata ukiniambia sijui shule sijui nini, mimi ndo najua uchungu wa shule ya mwanangu, naelipa ada, najua ubaya wa mwanangu, najua uzuri wa mwanangu, na najua nini nachokifanya kama mzazi.
Ndio nalipa ada.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo kama unaona nimekurupuka ni wewe, kama unaona sijakurupuka ni wewe, lakini sisi tulivyokuwekea burudani, burudika kwa sasa. That's it.
Wenda wengine watapata mashaka ile njia anayopita kila siku kwenda studio kurekodi, vipi isije ikiwa miba njia na wajanja. Nani anampeleka studio? Nani anamsupport?
Nampeleka studio kwanza, hata kuanzia kwenda kwa mwalimu kusoma nampeleka mwenyewe, namsimamia studio, nampeleka mwenyewe, video nimeshughulikia mwenyewe, kila kitu namsimamia mwenyewe, kwa sababu bado ni mwanangu, bado ni binti mdogo, namsimamia. Akishafika umri wake ataenda yeye mwenyewe. Huwezi kuzuia, kuna vitu vingine huwezi kuzuia, ni natural tu. Hata ukisema vipi, itafika kipindi ni hivyo tu. Kwa hiyo kama mzazi lazima nawe kuna vitu vingine uvikubali tu. Nyinyi wenyewe mna nini lini? Kwa hiyo ndo maisha. Kwa hiyo kwa sasa nina hiyo power ya kufanya hivyo, namsimamia kwa kila kitu.
Na sio dhambi kufanya.
Hiyo umesema wewe.
Sawa. Umesema utaki afanye interviews, waandishi wamepiga ni aje ni aje, lini rasmi utamfanya mwanawe official? Sasa hebu mfanyieni mahojiano au unasubiri amalize shule?
When she's ready. When she's
Lini sasa hivi?
ready. Huwezi jua ni lini, but when she's ready.
Anaenda studio ana record, kuna tayari nyingine ameshazirekodi nyingi, labda tuseme album ama EP ama nini.
Tusubiri tuone. Kwa wale ambao walisema oh sijui lini anajaribu sijui lini, mdomo mali yao. Tusubiri tuone. Tusubiri tuone.
Okay, kwa hiyo inakuja.
Tusubiri tuone. Tusubiri mjiandae.
Tujiandae. Ikitokea mtu anataka kumsign, amesikia ameimba vizuri bana, mimi nina hela, mzigo huu hapa, mama Monalisa nipe binti tufanye naye kazi official.
Not sasa hivi. Yeah. Ila anakaribishwa kwa maongezi. Anaweza akaekeza lakini sio sasa hivi. Yeah. Form 6 sio mbali, anamaliza mwakani. Mwezi wa 6 tu hapo au wa 7, sijui ndali chako atakapoamua. Yeah. Kwa hiyo sio mbali, yani kwa maisha ya kujipanga sio mbali kabisa. Ukifumba na kufumbua hivyo, Mungu atupe uhai.
Sawa. Ikitokea matokeo hatuombei jamani, sisi kauli yangu sio sheria. Matokeo hayajawa mazuri, utahisi ni mziki au watu watakuja alimruhusu aimbe.
Ndio maana nikasema wana haki ya kuongea chochote.
Yeye hajaanza kuimba mziki leo.
7 years.
Na kwanza niwaambie Sonia amekulia, amezaliwa kwenye maisha ya kujulikana.
Sanaa star.
Baba yake alikuwa anajulikana, mama yake alikuwa anajulikana. Kwa hiyo maisha yake yote amezungukwa hivyo. Yaani sio kumuita kwamba Sonia Sonia, yani kwamba ataweuka sasa hivi. Yaani amekuwa na hiyo kitu kwa muda wote. Na amekuwa akifanya mziki underground, amekuwa akifanya filamu underground. Kwa watu ambao labda hawajui, Sonia ashawahi kurekodi filamu karibu 3 za Kanumba 2 na ya kwangu 1. Umeelewa? Kwa hiyo ni maisha ambayo anayo. Lakini nimemlea in a way, yani amenifuata jinsi nilivyo. Mimi siyumbishwi na umaarufu. Mimi ni mimi hivyo nilivyo. Kwa hiyo chochote kikitokea, pengine kimepangwa, siwezi jua, umeelewa? Lakini I believe anaenda kufanya vizuri. Sidhani kwamba kurekodi mziki itamtoa kwenye reli. Mimi ni mzazi ambaye naamini kwenye shule, lakini naamini pia kwenye kukuza kipaji. Kuna wazazi wengine wanaona vipaji sio kitu gani, au mzazi anaona kuimba mtoto ngonjera ni sawa shuleni, kuperform ni sawa, lakini kuimba cover ni dhambi, atafeli. Mimi kwangu hiyo sidhani, yani haipo mimi kwenye akili yangu. Yes, naamini kwamba mtoto anahitaji muda wa kusoma, anahitaji pia muda wa kupumzika, wa kufanya kitu ambacho anapenda.
Bibi yake anasemaje?
Ana support 100%. Kwa sababu anamfahamu jinsi alivyo. Anamjua anapenda nini na anamjua ni binti wa aina gani. Ndio.
Ukiambiwa umshauri Sonia au mama yake, natamani Sonia afanye collab na msanii gani hapa Bongo au hata nchi? Yaani unasema pale akikaa mtoto anatisha na anaua.
Outbreak ya wimbo wa kwanza ni kubwa sana. Unajua inachangiwa na vitu vingi. Mama yake MONALISA, baba yake ni marehemu George Tyson. Unajua eh? Bibi yake ni Natasha, mjomba wake Banana Zorro. Yaani sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo umeona, sijui mdogo wake Kenzo Tyron.
Mjomba wake mwingine Ibwe.
Umeelewa? So mimi kama napewa nafasi ya kuongea na Mona kuhusu Sonia, tulikoishia ndo tunakoanzia. Sijui umeelewa? Yaani hapo hapo ambako watu wameionea kwamba inawezekana, poa, kwa sababu nje ya tunaita kama ingekuwa labda ni kitu tungesema hizo supporting material. Nje ya hivyo vitu ambavyo vinamsupport, yani jina la mama, la baba, wajomba, sijui kina nani, Sonia mwenyewe ni star since then, lakini ni anaimba. Man, form 5 nimesikiliza wimbo alofanya, nimemsikia akiimba kavu kavu koridoni. Sonia has a powerful voice. Sawa? Yaani sauti yake tu peke yake inambeba, ana njia zake mwenyewe muziki. So kwangu ukiniambia nimwambie Sonia sasa afanye collab na nani? Tushauriane afanye collab na nani kwanza. Natamani kumsikia Sonia kwenye nyimbo 3 peke yake kama solo artist au nyimbo 5 kwanza. At least hata EP nzima peke yake Sonia. Alafu baada ya hapo sasa ndo tuanze kusema nani anaenda kuimba naye, kwa sababu inawezekana hata hao ambao tunaweza tukafanya suggestion waende kuimba naye wakagwaya.
Hapo hapo umegusia, umemsifia sana kwenye hilo, anaweza simama kama yeye. Ukimpima kwenye level, yani kwa aliyetoka tayari unamuona levels za nani kibongo bongo.
Tanzania sio msanii wa kona kona sana, pengine ni mwanzo wa JD mpya, mwanzo wa Lady Jaydee mpya pengine, kwa sababu kwanza she is natural. Sidhani kama ni msanii wa auto-tune studio. Anajua ambacho anakiimba, anajua ambacho anakifanya. Anapiga gitaa nyumbani Sonia. Niambie wasanii wangapi wa kike nchi hii au wa kiume wana uwezo wa kukaa akafanya acoustic? Wachache sana. So
Piano pia.
Na piano pia.
Yes.
Mama kaongezea jamani.
umeelewa sio?
Hapo umuoni Nandy, umuoni Ruby, umuoni Vanessa, umuoni
Raha ya hii familia. Kama mimi mfano, napenda kujitolea mfano. Mimi kwa watangazaji wengine wanaofanya vipindi vya michezo huwa napenda kuwasikiliza. Kwa sababu huyu ana A, huyu ana B, huyu ana C. Ukichanganya unapata alphabet, wewe unakuwa kwenye Z huku unafunga jalada. Anachokifanya yeye kama nawaza sawa ni kuangalia kila mtu anafanya kitu gani. Kila mtu anakuwa ili kuwa zaidi ya wale ambao wapo. Wakati huu star wa nchi ni Diamond kwenye muziki, lakini kuna wakati Mr Nice alikuwa anafunga kijiji nje na ndani ya Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo Uwezo wa Ruby ni mkubwa, unaheshimiwa. Uwezo wa Nandy ni mkubwa sana, unaheshimiwa. Msanii yoyote wa kike, kuna kina Rachel ana sauti hatari. Zama zinabadilika nazo zinazidi kusogea. Kwa hiyo kwangu mimi Sonia kama Sonia afanye kwanza nyimbo zake mwenyewe pia. Namuona Sonia kama Sonia afanye nyimbo zake chache mwenyewe, tujue ana uwezo kiasi gani, alafu tuangalie nje ndani msanii gani anaweza kuthubutu kufanya naye collab. Though sio mkwala. Yaani ni kwamba mtu mwenyewe achuje tu kwamba bwana mimi nikiimba na Sonia sasa tunaweza kukop vizuri na ukawa wimbo mzuri. Ila kwa kupima uwezo wake tumuone kwanza yeye kwenye nyimbo zake 3 mpaka 5.